Ni mara chache sana mmezoea kuona bango limeandikwa dharura kwenye peji yetu, na ni mara chache au tuseme haijawahi kutokea kwamba tunafanya project tukaingiza kitu kingine katikati, lakini leo imetubidi tufanye hivi kwa sababu tumekutana na mgonjwa wa emergency. Kwetu sisi amekuja kama emergency, ila kwa wazazi wake sio emergency. Iko hivi, tumepata simu moja siku ya jana na mama alikuwa akilia sana kuomba mwanae asaidiwe. Ni mtoto aliyelala kitandani kwa miaka 11 sasa, na yeye kwa sasa ana miaka 17. Aliacha shule baada ya kupata tatizo ambalo limemkumba sasa hivi. Mama wa huyu mtoto na tuseme familia kwa ujumla ilikuwa vizuri kwenye kipato. Imehangaika na mtoto kwa miaka sasa, lakini mpaka kufika jana kupokea hii simu, hii familia imeshindwa kabisa. Imeshindwa hata kununua panado kwa siku ya jana. Ndio maana ikaturudia kutulilia. Na tulipojaribu kuuliza shida ni nini, mama alikuwa akilalamika tu, mwanangu amebaki kama fuvu, let's say kama skeleton, yani anahesabika mifupa yake yote ya mwili, mbavu huku kote kunahesabika mifupa yote iko nje. Kwamba ni mtoto ambaye ameugua sana. Kwa sasa hivi chakula ni shida, hata akipata homa kumpeleka hospitalini pia ni shida. Kwa haraka tukaona tusimvunje huyu mama moyo, na tumefunga safari mpaka nyumbani kwake. Tumemshuhudia mtoto, kweli mtoto hayuko vizuri kabisa, hayupo vizuri. Jana alipata huduma ya kwanza hospitalini, amerudishwa nyumbani, ila hayupo vizuri. Mbavu zake zinahesabika, viungo vyake havikunjuki, lakini alizaliwa mzima kabisa. Naomba nimlete Zulfa kwenu tumsaidie, kwa sababu baada ya wazazi wake kuzunguka kwenye hospitali za Morogoro waliambiwa waende Muhimbili, lakini kwa sababu hawakuwa na kipato ilishindikana kumpeleka Zulfa Muhimbili. Hivyo Zulfa amelala ndani mpaka leo, hajawahi kupelekwa Muhimbili. Matamanio ya wazazi ni mtoto huyu aende Muhimbili, lakini kipato ni kigumu. Hebu fikiria kama mtu alikosa hela ya panado, hela ya kumpeleka mtoto hospitalini akatibiwe homa kali tu iliyomshika, ataweza kupata nauli ya kwenda Muhimbili? Ataweza kupata hela ya vipimo? Baada ya kuliona hili, jana sisi tulitoa huduma ya kwanza, tukamwambia mama muache mtoto hospitalini na kumwahidi kwamba tutafika hapa ili kumfariji asilie tena. Na tumefika kweli, tuko hapa, tumemwona mtoto, hali yake hairidhishi. Naomba nimlete Zulfa kwenu tumsaidie aweze kwenda hospitalini.
Kuna muda mwingine Zulfa anaweza akazimia asubuhi mpaka jioni. Tukienda hospitali akimpiga drip, akianza saa 3 asubuhi anazimia mpaka saa 9 anaweza akazinduka. Ikawa trip ya mwisho nikaenda naye Mkuyuni. Yaani nimemshika hivi kama marehemu. Njiani kote tunajua kwamba tayari ameshakufa. Nafika hospitali wakaniambia kimbia haraka sana kule odini, nikamlaza mtoto ashanyoka, wakamtegea panzia ya kijani ile. Kweli nilikata tamaa. Manesi wenyewe wanaingia mpaka wakalia. Mimi kama mzazi kwa kweli iliniuma. Nilijisikia vibaya sana. Yaani mpaka kesho.
Ae, ae, Sabaoth défend ma cause. Ae, ae, Sabaoth kotela ngai.
Mara nyingine najisikia vibaya sana kutokana na mwanangu nimembeba mimba vizuri mpaka kazaliwa vizuri, lakini sasa ishaanza mtu kutembea, umri unabadilika, lakini anabadilika anakuwa kiasiko. Mtoto wangu ananiuma roho, mara nyingine kweli akizimia mimi mwenyewe nashindwa hata kula. Hata nipewe hospitali nimesaidiwa siku hiyo, nimenunuliwa chakula kizuri hiki, nikamwambia mimi kula siwezi. Sina uwezo wa kula. Mama kula, daktari ananiambia mama kula, mshukuru Mungu. Nikamwambia ni kweli, lakini njaa mimi sina.
Ae, ae, Sabaoth défend ma cause.
Kweli kiasi kunaweza nikakaa hata siku 2 nashindwa hata kula. Kuna kipindi mpaka kweli nipata pressure hospitali nilazwa. Wakaniambia mama, usifikie kiasi hiki kutokana tatizo hili lipo ndani la kwako. Kwa hiyo natakiwa ulizoee, itafikia kiasi wewe utakuwa haupo, huyu atasaidiwa na nani?